Jicho na masikio ya wengi bado yako Kenya baada ya uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya juu nchini humo kutengua ule uliokuwa umeitwa ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 nchini Kenya. Ni uamuzi ambao umetengeneza mjadala mpana sana katika dunia kwa sababu Kenya sasa inakuwa ni nchi ya kwanza kufanya uamuzi wa aina hiyo kwa Afrika na duniani kuna nchi kama mbili tatu hivi ambazo pia zilifanya uamuzi kama huo. Kwa hivyo Kenya imetengeneza historia. Lakini baada ya uamuzi huo mengi yanajitokeza. Kuna maswali ambayo watu wa kawaida wanajiuliza na wangetamani kuyapata majibu, na hasa wanapofikiri kwamba je, nchi zetu zinaweza kujifunza kitu kwa Kenya? Kwa hivyo wakati unafikiria kwamba tutajifunza nini kwa Kenya, ni vizuri kupata majibu ya maswali ambayo yanajitokeza baada ya uamuzi huu. Lakini wako wanaosema kwamba ni uamuzi ambao utatengeneza mgogoro wa kikatiba. Ni swali ambalo pia tutaliangazia leo katika mjadala wetu asubuhi ya leo, Morning Trumpet. Abdul Karim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, siasa za kimataifa, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Asante.
Tuko naye hapa, lakini pia tunaye Jebra Kambole, yeye ni wakili wa kujitegemea, karibu sana.
Asante sana.
Na Godwin Gondwe, huyu ni mwanadiplomasia, mhadhiri msaidizi chuo cha diplomasia, karibu sana.
Asante sana.
Naam. Jamani, nauliza swali moja ambalo litakuwa la jumla kwa kila mmoja kunipa maoni yake kwa ufupi sana. Abdulkarim Atiki, kwa nini hoja ya Kenya bado ni muhimu kuizungumza?
Kwanza ni muhimu kwa sisi, kwa mfano sisi Tanzania ni jirani zetu, kwa hiyo kinachotokezea pale kina athari kwetu sisi, hasa ukilinganisha, ukiangalia sasa hivi tunaelekea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ya shirikisho la kisiasa. Maybe hapo baadaye itakuwa rahisi kwa sababu hapa Dar es Salaam wako NASA, wako Jubilee pia.
Asante Kambole. Kwa nini hoja ya Kenya, kilichotokea Kenya bado ni mjadala hata kwetu?
Mi nadhani bado ni mjadala kwa sababu kilichotokea ni kitu kinadra sana kutokea kwa nchi za Kiafrika. Ndio maana imekuwa ni mwito kwa nchi nyingi za Kiafrika kujitazama na kujifikiria na upya, kuangalia kwa nini wenzetu wameweza kufanya kitu kama hicho, na wakati inaonekana ni nadra sana au ni ngumu sana kutokea kwa nchi za Kiafrika kwa aina ya mifumo ambayo tuko nayo.
Si tu nadra, haijawahi kutokea, ndio kwanza imetokea, sio? Katika nchi zingine nje ya Afrika, Ukraine, visiwa vya Maldives na Austria ndio walifanya maamuzi haya. Gonde, kwa nini Kenya ni hoja inayotufanya kuzungumza?
Aliyosema Mzee Atiki ni sahihi zaidi, lakini cha kuongezea, tunashabiana na Kenya katika mambo mengi sana, masuala ya kisiasa, uchumi, utamaduni, ni vitu ambavyo tunashabiana nao. Kwa hiyo vinavyotokea kule vinakuwa na athari kwetu na vinavyotokea kwetu vinakuwa na athari Kenya vile vile.
Labda niendeleze kidogo hapo, athari gani unazoziona kwetu kwa kile kilichotokea Kenya?
Athari zinaweza zikawa chanya na hasi. Athari ambazo zinaweza zikapatikana ni kwamba wananchi wanataka kuona wamejifunza mengi kutoka kwenye uchaguzi wa Kenya, na wengi wangependa yale ambayo yametokea Kenya yaweze kutokea hata Tanzania, kwa sababu tuna hulka tofauti, tuna vyama tofauti na mihemko tofauti. Kwa hiyo impact au athari za moja kwa moja zinaweza zikawa chanya au hasi, zinaweza zikatokea kwenye nchi ya Tanzania. Hasa hasa na sisi tumebakisha miaka kama mitatu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunaweza tukafanya kitu tofauti kama walivyofanya Wakenya.
Magazeti ya leo, baadhi ya magazeti ya leo yamekuja na headlines. Kwa mfano gazeti la Mwananchi limeandika hukumu ya Kenya yaendelea kutikisa nchini, kwa maana ya nchi yetu. Na ukiliangalia gazeti la Tanzania Daima, wao wamekuja na story inasema Uhuru Kenyatta amepanic. Hiyo ni kwa hivyo nafikiri hata wenzetu wa magazeti pia wameendelea kulijadili. Ukiangalia gazeti la Mwananchi kwa undani zaidi pale, ni baadhi ya Watanzania ambao wana nafasi tofauti tofauti za kisiasa wakitoa maoni yao. Labda tuje kwenye hoja ambayo inatuleta pamoja. Yako maswali ambayo yanaibuka. Moja ni kwamba je, kuna uwezekano kweli kwamba kilichotokea Kenya kinaweza kikatengeneza mgogoro wa kikatiba? Nianze na Atiki.
Wachambuzi wana predictive, wanatabiri hivyo, lakini ukiangalia Ile structure, ile miundombinu ya sasa hivi ya katiba na hasa judiciary, mahakama, kwa sababu mgogoro wa kikatiba unatokezea kama kunakuwa na nyufa ama kunakuwa na
Mianya fulani.
mianya Faraja, kwa sababu mahakama ndio inayotafsiri, ndio inayofanya interpretation ya katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo kwa kutokana na marekebisho ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010 yanaipa mahakama nguvu kubwa sana katika kuzuia, kama watu wataheshimu, katika kuzuia mgogoro huu wa kikatiba usiweze kuja.
Kambole, katika jicho la kisheria umepata kusikia hayo madai kwamba kutaibuka mgogoro wa kikatiba, na ni aina gani ya mgogoro ambao wanasemaje, unaotewa na wachambuzi?
Labda mimi niseme tu kwamba siamini kama mgogoro kweli utaibuka kwa aina ya mfumo wa Kenya ambao wamejiwekea kwenye katiba yao wao. Na utaona miongoni mwa mambo ambayo Jaji David Maraga wakati anatoa ule uamuzi, jaji mkuu wa Kenya alisema kwamba asipotoa uamuzi siku ya Ijumaa, mgogoro mkubwa sana kikatiba utaibuka asipotoa siku ile, kwa sababu alipaswa kutoa ule uamuzi ndani ya siku 14, na kama akitoa siku 14 ana siku 60 za kuruhusu uchaguzi ufanyike kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo na wenyewe pamoja na kwamba ilikuwa ni kesi kubwa sana, lakini uliona wanafanya mpaka usiku kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatamkwa na katiba kinafuatwa, kinakuwa mle ndani ya ile katiba. Na ukiangalia kwa mfumo wao kuanzia uteuzi wa tume mpaka vyote ni katiba ndio imeelekeza vile vifanyike. Kwa hiyo kilichotokea, watu wengi wanashtuka, wanaona ni jambo, lakini ni mfumo ambao umetengenezwa vile. Jaji David Maraga sio jaji, sio mtu ambaye amepewa tu kile cheo, amekipambania, amekipigania na anafahamu kwamba sijapewa kama hisani. Kwa hiyo anajua hilo jambo na ndio maana anaweza akaongoza jopo la majaji kuelekea kwenye kula ambako wao wanafikiri ni sahihi kama majaji ambao wamepewa ile mamlaka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu mambo yote yako kwenye katiba, kama unaona kuna mgogoro yoyote, wenzetu wale wanaweza akasikiza jambo likaisha mapema zaidi. Kwa hiyo kama kuna watu wataona kwamba kuna vitu fulani hawajatendewa haki, kama wataona labda tume haiko sawa au kuna jambo fulani liko sawa, na uamuzi ule umesema kabisa kwamba uchaguzi wa Kenya uliofanyika haukufuata misingi ya katiba yao, na ndio maana akafikiria uamuzi ule pale. Kwa hiyo mimi naamini jambo lote linaweza kusuluhishika.
Gonde, una mashaka pia juu ya habari ya mgogoro wa kikatiba?
Mgogoro wowote ambao unaweza kutokea kikatiba lazima suluhu itapatikana. Yaani Mahakama ina nguvu Kikatiba kufanya maamuzi aina yoyote.
kwa sababu mahakama ina nguvu. kikatiba.
Jambo lilolifanya hawakwenda kinyume na katiba, wamefanya kwa mujibu wa katiba ambao waliunda wenyewe ya mwaka 2010. Lakini tunasema kwamba katiba haikusanyi kila kitu. Unajua katiba inatengenezwa kipindi kile kwa ajili ya mahitaji ya muda huo na inawekwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini kunaweza pakatokea situation, circumstance yote huko mbeleni ambayo itawafanya watu kumbe hatukukumbuka kuandika kitu kama hichi. Kwa hiyo bado bunge lipo, bado mahakama ipo, bado watafsiri wa sheria wapo ambao wanaweza kurekebisha lile tatizo ambapo limetokea kwa wakati huo, ili kuweza ku accommodate, ili kuweza kukidhi mahitaji ya wakati huo.
Hivi tunaposema mgogoro wa kikatiba ni nini maana yake yani?
Maana yake ni kwamba unaposema mgogoro wa katiba ina maana kunaweza kutokea jambo ambalo upande mmoja ukawa na tafsiri tofauti na upande mwingine. Juu ya jambo lolote ambalo liko kwenye katiba, inawezekana wewe ukisoma unaelewa namna hii, lakini kuna upande mwingine ambao unaona Sio sawa.
tofauti.
Kwa mfano, labda tuseme kwa mfano Tanzania ilikuwa issue ya mgombea binafsi. Ilikuwa ni issue kubwa sana. Mgombea binafsi, je, kutokuwa na mgombea binafsi kuna kiuka katiba au hakukiuka katiba? Wengine wakasema bwana, katiba hiyo hiyo ambayo mnasema bwana inakiukwa kwa kutokuwa na mgombea binafsi, hiyo hiyo katiba inasema kwamba uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria hiyo hiyo, katiba hiyo hiyo imesema mgombea binafsi haruhusiwi. Lakini katiba hiyo hiyo imesema kila mtu ana haki ya kushiriki katika Kisiasa.
kwa tayari ndio mgogoro.
Tayari ni mgogoro.
Kwa Kenya, Mzee Atiki, katika jicho la kiuchambuzi, nyinyi mnaangalia siasa za kimataifa, uliona aina gani ya mgogoro ambao pengine Ungeweza kujitokeza kwa mujibu wa wachambuzi?
Mgogoro tunaotarajia sasa hivi wa kikatiba ni ambao wachambuzi wengi na watu wa strategic studies ambao wanatabiri ni kwamba hukumu hii ambayo justice wenyewe wanaita mahakama ya upeo, manake sio supreme, yani sio kama sisi tunavyosema mahakama kuu, wao wanaita ya upeo, manake ni horizon, yani ya mwisho, huwezi kuona kitu kingine, mwisho wa upeo wako.
Yeah, juu kabisa. Sawa.
Hakusema wazi wazi kwamba uchaguzi unarudiwa, lakini msimamizi wa uchaguzi amefanya makosa, manake illegalities and irregularities. Ushaona mwanasheria anafahamu, manake kanuni zenyewe na sheria zenyewe na sheria zimekiukwa.
Taratibu na sheria zimekiukwa.
Sasa watu wale wale hawakuwa condemned wale kwamba walifanya criminal, walifanya jinai, kwa sababu ni jinai kubwa. Kwanza ni hujuma ya uchumi pia. Uchaguzi ule ni dola milioni 500.
Ulikuwa uchaguzi wa gharama kubwa.
Ni dola milioni 500 sio kitu cha mchezo hata kidogo. Kwa hiyo haikuweka wazi. Wanasema hukumu itatoka baada ya siku 21. Hatujui kama itakuwa inclusive na hizo.
Ile iliyotoka si ndio hukumu yenyewe. Kinachosubiriwa ni nini?
Maelezo tu ya kina kwamba kwa nini.
Maelezo ya kujustify kile kilichotangazwa.
Kwa hiyo mgogoro unakuja vipi? Baada ya kutoka ile hukumu, tulimsikia kinara wa NASA Raila Odinga alisema dhahiri kabisa kwamba tume hii ambayo imeambiwa katika hukumu itayarishe uchaguzi ndani ya siku 60, hii tume hatuiamini, na wajumbe wake mahali panapostahili kuwepo ni jela. Hapo hapo muda si mrefu sana kulikuwa na shughuli pale Ikulu ya Bungoma, Nairobi. Rais Kenyatta akasema uchaguzi, pamoja na kulaumu, lakini aliridhia, akasema uchaguzi utafanyika ndani ya siku 60. Of course yeye ndio bado ni president, na tume itakayosimamia uchaguzi ni hiyo hiyo ya IEBC. Huo ni mgogoro wa kikatiba tayari.
Naam. Asante Atiki kwa kutuleta hapo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka chini ya msimamizi wake mkuu mwenyekiti yule Wafula Chebukati. Kulikuwa kuna hoja kwamba ajiuzulu kwa sababu wanasema ameprove failure, sio? Sasa je, huo sio mgogoro wa kikatiba Kambole, licha ya kwamba tunasema kwamba katiba iko sawa, sheria zipo?
Mi labda niseme tu ni kwamba jambo lolote lile ambalo linatokea, kwa sababu hizi mahakama kweli imefika uamuzi ikasema kwamba uchaguzi huu haukufuata utaratibu na kuonyesha kwamba tume ilikiuka utaratibu katika kusimamia uchaguzi na kuielekeza tume isimamie uchaguzi kwa mujibu wa sheria, uchaguzi mpya kwa kufuata taratibu za kisheria ambazo zimeainishwa, ambazo hamkuzifuata awali.
Mpya, uchaguzi mwingine ambazo hamkuzifuata mwanzo.
Na tume na mahakama haikufuta ile tume, haikunalify kwamba hii tume sasa umenipata. Kwa hiyo kama kuna upande utaona hujalizika,
Upande umeshajitokeza.
ambao hujalizika, Raila kama hajalizika atarudi mahakamani, atarudi mahakamani, si ndio hivyo?
Raila ameshasema kwamba jamaa waende jela.
Hata Dr. Ekuru, kuna mmoja anaitwa Dr.
Na
Ekuru Aukot wa Third Way Party amekataa pia.
Aliungana na Odinga.
kwa hiyo atarudi mahakamani, mahakama itaangalia tena.
Gonde, tukusikie.
Mimi naona mgogoro mkubwa utakaotokea ni matakwa sasa ya watu wa NASA ambao wao imani yao na tume haipo tena, ila wameitisha sasa Umoja wa Mataifa au nchi za nje kuja kusimamia uchaguzi wa ndani, jambo ambalo sasa ni kinyume na katiba ya nchi. Katiba ya nchi imeainisha wazi kwamba tume ya mipaka na uchaguzi ndio itakayosimamia.
Wale si wanakuja kuwa waangalizi tu.
Walikuja kuwa waangalizi, lakini baada ya hukumu kutolewa, Raila Odinga alitoka nje pale kwanza na kushukuru mahakama, ile mahakama ya upeo ambayo ilitoa ile hukumu, lakini vile vile kuonesha kutokuwa na imani na tume ile ya uchaguzi.
Na tume.
Lakini aliomba sasa kwamba Isisimamiwe tena, yani uchaguzi usimamiwe na Umoja wa Mataifa.
Sasa sikiliza Gonde, Umoja wa Mataifa, jumuiya za kimataifa, waangalizi wale si walikuwepo pale Kenya?
Walikuwepo, ni kweli, ulikuwa huru na haki.
Waliangalia na kauli yao ikawa ulikuwa huru na wa haki, clear, sio?
Ishu ambayo wao wa Umoja wa Mataifa au waangalizi wa kimataifa, unajua wao hawaingii ndani zaidi ya system. Wanachoangalia ni overall kwamba elimu kwa mpiga kura ilikuwaje, usawa katika kunadi kura ilikuwaje, vyombo vya habari kuwanadi wale wagombea ilikuwaje.
Kwa sababu taratibu haziwaruhusu kuingia ndani.
Hawaruhusu kuingia ndani kutaka kujua mashine.
Sasa wana nguvu gani sasa ya kusimamia?
Ndio hapo mkwamo utakapokuja kutokea, kwa sababu kama Raila na timu yake wanaonesha waziwazi kwamba hawaviamini tena vyombo vyao vya ndani na wanaomba vyombo vya nje ndio vije, mkwamo unakuja hapo
Mzatiki, ikiwa jumuiya hizo za kimataifa wamekwenda kuwa waangalizi pale na wakatoka na kauli hiyo kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, kwa hivyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka ilichofanya ni sahihi, alafu wanaondoka huku nyinyi wenyeji mnakaa chini wanasema ngoma inapigwa tena.
Lakini labda mimi nirudi kwa mhadhiri kidogo. Nadhani hukumuelewa vizuri Odinga. Odinga hakutaka jumuiya ya kimataifa ije.
Ije aliwalaumu
Aliwalaumu tu. Aliwa criticize tu kwamba sasa nyinyi mlisema free and fair.
akina Kerry kuna
John Kerry vipi? Mbeki vipi? Kwa hiyo akasisitiza tu kwamba iwepo zile hadidu rejea, wapewe hadidu rejea nzuri ambazo zisichochee hali ambayo inaweza ikaharibu nani. Labda nije kwenye swali lako, nilikuwa najaribu tu kumweka sawa mhadhiri hapa.
Sawa sawa.
Mimi nilimsikiliza vizuri, japokuwa baadhi ya Wakenya waliohojiwa walikuwa wanasema bora uje Umoja wa Mataifa. Wapo watu walisema, lakini sidhani kama ilikuwa ni kauli ya Raila Odinga. Nafikiri kwenye suala hili la observers hawa wanapokuja wanakuja kutizama ule upigaji wa kura unaenda vipi, kama alivyosema mwenzangu, kampeni zinaenda vipi, kama kuna jambo lolote linaendelezwa. Lakini nadhani wale watu wanakuja kutembea tu, hawana jambo lolote. Wale wanataka kuangalia leo kuna fujo kwenye vituo, kuna nini, kwa sababu maana yake niliangalia kesi ya hiyo wakati wanaendesha, kulikuwa na tatizo la kwa nini kura za rais ziwe nyingi sana kuliko kura za magavana, kuliko kura za maseneta na za madiwani.
zikijumlishwa.
Mawakili wa Jubilee walikuwa hawaelezi vizuri, wanaitana, wanaitana, anakuja kueleza huyu. Mwisho jaji mmoja mama aliuliza, lakini akaja tena jaji mwingine mwanamme akasema, bwana, hili swali simple tu. Seva imeleta katika kila kituo kura nyingi zaidi na zaidi za president, lakini huku zimekuwa kura za watu wengine ni chache. Kwa hiyo tuwaambie karatasi zinatolewa ngapi? Karatasi zinatolewa 6. Haya, tuwaambie zile karatasi 6 zinapotolewa, mtu anapokwenda kupiga kura anafanyaje? Anasema anachagua, kama anachukua ya rais, anamchagua mgombea wake wa rais. Haya, alafu anatumbukiza kwenye lile boksi la debe, wenyewe wanasema kwenye debe la mgombea wa rais ambalo limekuwa mark na rangi vile vile. Na zile 5 anazipeleka wapi? Anazitupa
Hao wanaondoka nazo.
Sina maboksi yake na ina madebe yake.
au anaondoka nazo? Yani hapo ilikuwa kweli kweli, yani hapo unaona tu tayari palikuwa na kasoro kwamba haiwezekani kama zikiwa toto lazima ziwe sawa. Wakawa wanasema hata zikiharibika, hata ikiambiwa imeharibika, hata ikiambiwa sijui kuna sijui wanasema imeharibika au sijui haikupigwa kabisa, lakini lazima zote ziwepo. Kama zilikuwa kura kwa kwenye kituo kura 300, basi kwenye maboksi zote ziwepo 300.
Zinapaswa kuwa 300.
Ukijumlisha ziliharibika.
Lakini kwa nini kwenye boksi lingine zinakuwa 500 huku kwingine zinakuwa 300 300? Ina maana hiyo tayari ni kasoro. Lakini kasoro hiyo observer ataiona vipi?
Hawezi kuiona.
Hawezi kuiona.
Kambole, unataka kusema kitu kuhusu hilo analosema Tiki?
Nasema yani hilo kwa sababu hata wale mawakili wa nani ilikuwa ni ngumu sana kutolea maelezo kwamba zinaenda wapi hizo kula zingine. Mpaka walikubaliana kwamba aondoke nazo. Na walikubaliana kwamba arudishe. Lakini kwenye maboksi hazimo. Pale zinakuwa zimezidi. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo mwisho wa siku mahakama ilitumia kuona kwamba hapa kulikuwa kuna tatizo kwenye uchaguzi wa namna hii.
Gonde.
Nadhani swala zima la kura Pamoja na watu wadukuzi. Nadhani kuna uchezeaji ambao huenda ulikuwa umetokea katika system nzima, na ndio maana moja ya claims au waliopeleka kwenye mahakama ndio hiyo kuwepo na hackers ambao watakuwa wamechezea system. Kwa hiyo nadhani huu uchaguzi ambao unakuja kuandaliwa kuna haja ya kuangalia haya yote, masuala mazima ya kura, na kwa sababu tume nadhani itakuwa na upana zaidi, kwa sababu ni uchaguzi tu wa rais peke yake, sio na watu wengine wote. Huenda watakuwa na uwanja mpana wa kuweza kuangalia kwa umakini.
Natamani tumsikie kidogo Uhuru Kenyatta kama sauti inapatikana. Producer, tuwekee sauti kidogo.
Muthurwa hamjambo? Machakos Station hamjambo? Nairobi hamjambo? Hebu tusalimiane wenzangu, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane wenzangu. Mimi naanza salamu zangu leo kwanza kwa kutakia kila mmoja wetu amani. Tunaelewana? Kila moja wetu ajishike mkono na mwenzake na mwambie na kutakia amani, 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 amani. Si namna hiyo wenzangu? Amani. Wewe usijali mwenzako kabila lake, usijali rangi yake, usijali dini yake, wewe umtakie mwenzako amani na utembee na yeye kama jirani yako. Si namna hiyo wenzangu? Wenzetu, mimi nataka niwatolee shukurani. Nitolee Wakenya shukurani, lakini pia nitolee wenzetu wa Nairobi shukurani. Wale tulikuwa tunang'ang'ana na wao walikuwa wanatuambia ya kwamba ndugu yetu Sonko hawezi achaguliwe. Kweli ama sio kweli? Mlimchagua hamkuchagua? Ako ndani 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 ndani. Kweli ama sio kweli? Wenzetu ma MCA tumepata, kweli sio kweli? Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Wenzetu maseneta tumepata, kweli sio kweli? Wenzetu wajumbe tumepata, kweli sio kweli? Hii mambo kidogo kidogo ya mtu hapa wachaneni naye. Watu wa sita wameamua ya kwamba watachagua rais. Tutaonana na wao kwa debe. Muko tayari hamko tayari? Muko tayari hamko tayari? Muko tayari jameni, hamko tayari? Muko tayari? Hebu nionyesheni kwa mikono ni wangapi wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari. Wasituchezee hawa watu bana. Waamuzi wa mamilioni washinda waamuzi wa watu tano. Na tukimaliza na uchaguzi, hawa watu tutadeal na wao. Msijali. The majority will have their say. Au ni namna gani jameni? Si ni namna hiyo? Lakini kwa sasa tutulie, kampeni tutapiga, hawa majamaa tutawasotu.
Kauli ya Uhuru Kenyatta najaribu kuiangalia katika sura mbili. Muda mfupi tu baada ya mahakama ya juu ya upeo kutoa uamuzi, alisimama akaongea kwa hekima na utulivu na akasema kwamba hakubaliani, haridhiki, lakini anaheshimu. Kwenye majukwaa kidogo anaonekana mkali, ndio maana gazeti la Tanzania Daima hapa nchini limeandika Uhuru Kenyatta amepanic. Mwanadiplomasia, unaona kwa jicho lipi?
Naona kwa majicho mawili kama ulivyoona wewe, tofauti kabisa. Pale kwenye baada ya mahakama kutoa ruling yake, alikuwa anaongea kama rais wa nchi. Pale hakuwa kwenye majukwaa.
Hakuwa kwenye majukwaa.
Hakuwa kwenye majukwaa. Aliongea kama rais wa nchi kutaka kuelezea ruling ilivyokuwa.
Hivi mimi mwananchi wa kawaida namtofautishaje kwamba huyu sasa ni rais na kule kwenye jukwaa ni mtu mwingine?
Kofia anazozivaa ni tofauti, kwa sababu anaweza kuwa akiwa jeshini atakuwa tofauti kama amiri jeshi mkuu akiwa
Lakini ni Uhuru yule yule.
Ni Uhuru yule yule.
Hebu tuweke sauti kidogo tumsikie wakati akizungumza kwa ufupi tu.
Fellow Kenyans, let me begin by wishing you a great afternoon. The second, which is the most important, let me ask every single Kenyan, wherever they may be, whatever they may be doing, whoever they may be with, take the hand of your brother, take the hand of your sister, and shake it. A majority of Jubilee women representatives, a majority of Jubilee National Assembly members, your neighbor. And that is the person that is most important to you. We are ready to go back again to the people with the same agenda, no change, same agenda that we delivered to the people, an agenda of unifying our country, an agenda of building a national party, an agenda to develop this nation. Tuko tayari. Tuko tayari. Mine is to say that we are not at war with our brothers and sisters in the opposition, because we are all Kenyans. Nyinyi mujipange, sisi tunajipanga. Tuko tayari kurudi kwa debe, kuongea na Wakenya, kuwaambia yale tunataka na yale tunataka kutenda.
Naam, Uhuru Kenyatta anasikika anatumia diplomasia, sio? Kufikisha ujumbe wake kwamba tuko tayari, hatuko katika vita. Na of course alisema kabisa kwamba hakubaliani japo anaheshimu kile kilichoamliwa na mahakama ya upeo kwa lugha yao wenyewe. Majukwani anasikika tofauti kwamba tutawashughulikia. Na wao wamemjibu hapa, wamemkosoa katika hata magazeti ya hapa nchini. Hebu tupe maoni yako kidogo ya kidiplomasia afu tumsikilize pia mwanasheria.
Asante. Pale ndio nimesema kwamba tunakuwa na rais, Uhuru wawili. Uhuru kama rais wa nchi ambaye anafanya hati ya deliverance, hati ya kutoa mawazo yake kama mkuu wa nchi baada ya ruling ya muhimili mmoja wa serikali, muhimili mmoja wa nchi kutoa maamuzi fulani. Na hii ya pili ambapo sasa yuko kwenye majukwaa ni Uhuru mgombea sasa. Uhuru ambaye sasa si rais tena wa nchi bali mgombea.
Lakini mwenye ahadi kwamba tukipata urais tutawashughulikia.
Tukipata tutawashughulikia. Sasa jambo ambalo inaonyesha waziwazi atakuwa na kisasi dhidi ya muhimili ambao ulifanya resolution fulani. Kwa hiyo hii kauli ya pili inakanganya na ni kauli ambayo inamuondolea sifa kidogo ya mtu ambaye amekubali matakwa ya muhimili wa mahakama kutoa ruling kwamba uchaguzi urudiwe. Kwa hiyo anaingia akiamini kwamba kama atashinda atahakikisha ule mfumo au ile mahakama ambayo itoa ile ruling anaishughulikia, jambo ambalo kidiplomasia tunasema ni threat.
Katika jicho la kisheria, rais au mgombea anaahidi kwamba akipata ushindi atawashughulikia majaji, muhimili ambao ameuheshimu wenye nini, muhimili wa upeo
Mimi nafikiri kwamba huko ni kuingilia uhuru wa mahakama. Katika misingi ambayo tunaheshimu katika sekta ya sheria, kuna pamoja na uhuru wa mahakama tuna utawala wa sheria, lakini pia kuheshimu katiba na sheria za nchi. Kama mahakama ile iko huru kuamua jambo lote ambalo inaona lenyewe ni sahihi, wananchi na watu wote wana wajibu wa kuheshimu maamuzi ya mahakama. Na rais kama raia namba moja ana wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba anaheshimu hilo jambo na anawaheshimu majaji. Na uzuri wa Kenya ni kwamba sio yeye aliyoweka pale. Kwa kiasi kikubwa wale wameshindana, wamefika pale. Na ndo maana at least kunakuwa kunaonekana kuna huo uwezo. Kwa hiyo hawajachaguliwa tu kutoka sehemu yoyote au kuombwa bwana njoo uje uwe jaji mkuu. Ni watu ambao wamezipata zile nafasi kwa kupigana. Kwa hiyo nadhani hata chama cha wanasheria Kenya kimeshatoa tamko kulaani yale matamko ya rais, yani kusema kwamba watu wanne, watu watano sio hawezi kuamua maamuzi ya watu mamilioni. Wale watano pale wamewekwa na katiba, hawajajiamulia tu kukaa pale, sio watu tu wa mitaani, ni watu ambao wamewekwa na katiba na ni mifumo ambayo imewaweka pale, na yale maamuzi wanayofanya kwa mujibu wa sheria, na wameainisha kabisa, na hawajasema kama Uhuru Kenyatta yeye amekosa, hawajasema kwamba yeye kaiba sikafanya.
Hawajasema
Wamesema tume ya uchaguzi haijasimamia kwa mujibu wa kufuata katiba na sheria za nchi.
vizuri. Kwa hiyo hawajapuuza maamuzi ya mamilioni ya watu waliopiga kura, wamekosoa utaratibu ulioratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi
Uliotumika.
Labda mimi niweke sawa.
na Mipaka.
Unajua Kenyatta si malaika, ni mwanadamu, na hili ni pigo kwake, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ile kauli yake ya mwanzo ndio ilikuwa ndio kama muendelezo, sababu pale pale mwanzo angekosea pale ingekuwa rabsha kidogo, lakini nadhani kabla ya kufanya ile press conference, unajua lazima wanakaa, inakuwa kuna
Kuna jopo
wanakaa kama sasa unakwenda kuongea nini, basi utaongea hivi. Na kwa hakika ni katiba ile anayozungumza sasa. Mfano Amerika, Donald Trump, rais wa Marekani, kimsingi hachaguliwi na kura za wananchi kama hivi wanavyochagua wa Kenya. Yani wenyewe wana sheria wanajua popular vote. President of the United States of America, he does not elected by popular vote.
popular vote
Watu wachache sana wa Marekani wapiga kura karibu milioni zaidi ya milioni 40.
ndio wanaoamua.
Wapiga kura wa Marekani zaidi ya milioni 40 50 nadhani, hata sijui, sina hakika, lakini ni kwenye 70, wengi sana.
Ni wengi, kwa ufupi ni wengi,
Lakini watu 537 electoral colleges wale, na ukiwapata 270 tu umewini.
ndio wanafanya maamuzi ya mwisho. Umewini. Unataka
Maana yake ndio katiba yao. Wale ni check and balance. Hawa hata wale wenyewe watano, hawa hata wale wenyewe 500 hawakuokotwa, wamepatikana kikatiba.
okay. Kwa mfano huo wa Marekani,
Wametoka kwenye Senate, wametoka kwenye House of the Representatives, wanakuwa ni masenators, wanakuwa ni waliochaguliwa kuwakilisha kwenye mavyama vya siasa, hawakuokotwa wale.
Kutoka mfano huo huo wa Marekani tulete Kenya hapo, unataka kumaanisha?
Ndio sasa mahakama ya Kenya, judiciary ya Kenya ni ipo katika ni katiba.
Aha.
Ipo katika katiba, katiba ndio imeamua hivyo.
Kwa kauli ya Uhuru unaionaje?
Kauli ya Uhuru kama alivyosema mhadhiri,
Pamoja na kumhurumia kwamba ni binadamu amepata pigo na nini,
mhadhiri amesema ni kauli, unajua kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Frantz Fanon alisema kwamba in any political struggle presuppose clear objective, neither fine slogans nor stubborn courage. Sasa hiyo ni stubborn courage enough katika mapambano yoyote ya kisiasa ambayo nia na madhumuni yake ni kuleta maendeleo, clear objective, yani ni dhahiri, yani mipango dhahiri ya kusaidia watu.
ukimaanisha Aha.
Ili kufikia huko, basi zana zitakazotumika, fine slogans, ndio hizo sera, manifesto, itikadi na nini, lakini stubborn courage ndio hizo sasa.
Stubborn courage.
Stubborn courage anazungumza, yani anatoka katika line kabisa, lakini zote hizo ni katika siasa, ni katika kachumbari na katika ndimu za kisiasa.
Asa ambazo zinaweza zikizidi zikaleta shida, machozi.
Zinaweza zikaleta shida, lakini kama alivyosema mhadhiri kwenye jukwaa la kisiasa. Lakini muhimu zaidi, unajua ndio maana tuna mwanasheria hapa. Muhimu zaidi Usitoke nje ya sheria, kwa sababu hata Trump bwana anawasemea ovyo maseneta.
Ya mstari. Asante Atiki.
Anawasemea ovyo maseneta.
Tutarejea hoja kubwa inayotuleta pamoja hapa na wachambuzi ni kile kilichotokea Kenya na mwendelezo wake baada ya maamuzi ya mahakama ya juu nchini Kenya kutengua matokeo ya uchaguzi na makando kando yake. Tuna wachambuzi hapa tukiendelea kuliangalia hilo na kile tunachojifunza. Twende mapumziko mafupi. Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa Azam TV na hasa mfuatiliaji wa Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, hapa studio ni Godwin Gondwe, mwanadiplomasia huyu, mhadhiri katika chuo cha diplomasia. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Jebra Kambole ni wakili huyu na Abdulkarim Atik, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, siasa za kimataifa, tukiendelea kuangazia kile kilichotokea Kenya na tunachojifunza kama taifa jirani ni kitu gani? Naam, yako mengi ambayo yamejitokeza na yanaulizwa ulizwa. Miongoni mwa mengi ni kwamba kilichotokea Kenya hakiwezi kutokea Tanzania. Ni kweli Kambole?
Ni kweli.
Kwa nini?
Ni ngumu, hakiwezi kutokea kwa sababu ya aina ya mfumo ambao tuko nao. Kwa sababu katiba yetu ya sasa ambayo tunaitumia mwaka 1977, ibara ya 41 ibara ndogo ya 7 inasema kwamba hakuna mamlaka, hakuna mahakama yoyote inaweza ikasikiliza shauri linalohusiana na kupinga uchaguzi wa urais. Lakini pia ibara ya 74 ubunge inawezekana.
Hivi ubunge tunaweza kuupinga? Of course, ubunge tunapinga, tumekuwa mahakamani
Ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 inasema kwamba jambo lolote ambalo litafanywa na tume huwezi kwenda mahakamani kulihoji.
kulihoji.
Kwa hiyo haiwezekani ikatokea kwa katiba hii ambayo tuko nayo. Labda tukienda kwenye katiba mpya inayopendekezwa,
Naona una rasimu ya
rasimu
katiba inayopendekezwa.
kwa katiba inayopendekezwa ya Oktoba 2014 ambayo ibara ya 90 ya Warioba na bungeni pia ilipita.
Ndio ya Warioba hiyo.
Hii sio ya Warioba, sio
Hii ya bungeni kabisa.
Hii ya bungeni.
ya bungeni.
Okay.
Ibara ya 90 nasema hivi, malalamiko kuhusu uhalali wa uchaguzi wa urais. Kwa hiyo ibara ya 90 ya rasimu katiba inayopendekezwa inatupa huo mwanya.
Inatupatia.
Inatupa huo mwanya. Na inasema kabisa siku 60 iwapo mahakama itabatilisha uchaguzi.
Kwa katiba inayopendekezwa hilo lingetokea,
Ni nzuri basi.
Hilo lingetokea.
sio kwa katiba sasa.
Sio
Sasa ilikuwaje, mbona hatukuipata?
Katiba haijapitishwa Atiki.
mkwamo. Mkwamo.
Ni mkwamo.
Kwa hiyo nini mtazamo wako sasa kwa mfano?
Mimi nadhani ili Tanzania tunani inabidi turudi kwenye katiba mpya, katiba ambayo inapendekezwa. Pale ambapo tulikwama tutafute namna ya kufanya nini, kujinasua na kuendelea ili tuweze kupata katiba ambayo itaendana na wakati wa sasa.
Lakini wakili, hii bado inapingwa na watu, hii inayopendekezwa pia.
Ina makando kando ambayo yana
Lakini hata Kenya hiyo nayo ilipingwa.
Kuna katiba inajitoa.
Hakuna itakayojitosha itakao kuwa sawa. Lazima turudi kwenye debe wenyewe anasema.
Gonde.
Mimi nadhani mawazo yangu hayaendi nje na wenzangu hapa. Kila kitu kinawezekana, Faraja, kila kitu kinawezekana. Ni swala la muda. Na swala la katiba ni swala la mfumo ambalo ndio linafanya maendeleo ya nchi yatokee. Tunayashuhudia haya Kenya yametokea na wamefikia katika hali hii na kuushangaza ulimwengu. Ni kwa sababu wametengeneza mfumo sahihi.
Tusimung'unye maneno, bado Tanzania mifumo yetu haiko vizuri. Na ni swala ambalo watawala na watawaliwa lazima walifahamu. Katika level ya maendeleo wote tunataka tuendelee, lakini hatuwezi kuwa na maendeleo yale ambayo tunayataka, tutengeneze Tanzania viwanda, tutengeneze hivi na hivi, bila kutengeneza mifumo, bila kumwezesha mwananchi, bila kuweka haki, bila kuwa na utawala wa sheria, bila kufanya mambo ambayo kila raia ataweza kuwa na uhuru wa kufanya yale mambo anayoyahitaji. Sasa hayo mambo hayawezekani kama hatuna mifumo kama ya katiba hii ambayo inapendekezwa. Hatusemi kwamba katiba ambayo ipo si nzuri, lakini inaweza ikafanyiwa maboresho ambayo yatafikia vigezo ambavyo tunavihitaji. Uhuru binafsi wa mtu, uhuru wa vyombo ambavyo viko katika nchi ndio vinapelekea hayo yote ambayo yamefanyika Kenya kuwezekana. Maendeleo kweli tunayahitaji kama wananchi, maendeleo tunayahitaji vile vile kama nchi kwa pamoja, vyama vya siasa, watawala na sisi watawaliwa. Lakini mifumo ambayo tunayo ndiyo inatupelekea kuto kufikia hapo na kusema kwamba haiwezekani. Lakini sisi ni wananchi ndio ambao tunaweza kuamua swala gani lifanyike. Lakini tunaweza kuyafanya hayo, bado nasisitiza, kidiplomasia. Yaani tunaweza kuyafanya haya mambo kidiplomasia katika maana ya ushauri.
Diplomasia inafika sehemu inagota.
Inafika sehemu inagota kweli, inafika sehemu inagota na ikaenda kwenye hatua nyingine ambayo bado ni diplomasia vile vile, lakini ya vitisho au ya threat, lakini bado katika hali ya chini, diplomasia ya ushauri, kuweza kuwashauri watawala kwamba tutengeneze mifumo kabla ya kusema tubane matumizi, tulipe kodi, tufanye kile, tufanye kile. Ni kweli ni vizuri.
Mtu mmoja amesema katika mitandao ya kijamii katika mjadala huu, wengine wanaileta katika namna ya ucheshi na ucheshi mwingine unaudhi kidogo. Anasema kwamba kwa aina ya Watanzania tuliopo kwamba hilo halitatokea kwa sababu mwisho wa siku ni utashi wa kisiasa. Atiki hili lako hili, kwamba tunachotaka ni utashi wa kisiasa ili maamuzi kama haya yaweze kufikiwa, sio? Lakini kwa aina ya Watanzania wasiojikita katika hoja na wakajikita katika hoja za nyepesi nyepesi za kubishana na msanii huyu bora kuliko huyu, ni kuwapa fursa walioko katika nafasi za utawala kutofikiria kwamba hili ni hitaji lenu.
Lakini mara nyingi ni political willingness tu.
Ndio.
Na lakini vile vile
lakini push ya wananchi sio?
Ndio, lakini na ile framework pia. Unajua hata ukitazama historia za wenzetu za kikatiba, mfano wanaotoka kwenye ukoloni, katiba kongwe mfano ya Wamarekani, unaweza kujifunza kutoka kwao. Wao walikuwa makoloni wakitawaliwa na Mexico na Spain na Uingereza na Ufaransa, wakaamua kudai uhuru, wakapigana vita. Vita ilikuwa kubwa. Walipopigana vita wakashinda, wakatokezea si watu wengi, George Washington, James Madison, John Adams na wengine wengine, wakakaa kikundi sijui cha watu, lakini haikuwa katiba, japokuwa nasema ni ya watu kwa ajili ya watu na kadhalika, lakini ni katiba ambayo ilikuwa ina mapungufu mengi. Kwanza ilikuwa haimuoni mtu mweusi kama ni mwanadamu. Walikuwa na mtu mweusi alikuwa anaonekana kama si nusu mtu, ni mtumwa tu ataweza. Lakini hata mwanamke, mama zao waliowazaa kina George Washington na James Madison hawakuruhusiwa sio kugombea, hata kupiga kura, kwa sababu wanawake walikuwa wanachukuliwa kama ni watoto wadogo. Hiyo ndio naambiwa the best constitution in the world, lakini ilikuwa na mapungufu hayo mpaka baadaye zikaja hizo amendments, bills of rights na nini na nini, mpaka juzi hapa Obama, japokuwa wenzetu Kenya wanasema Mjaluo hawezi kuwa rais, lakini alikuwa Mjaluo huyo huyo kawa rais wa United States of America.
Kwa mifano hiyo unataka kusema?
Ninachotaka kusema yani mambo ya katiba na mambo ya kuweka mambo sawa ya kisiasa ni mambo zaidi ya top leadership, wale viongozi. Wananchi wanatizama. Kwa mfano kama sasa hivi scenario za wanasiasa wetu, badala ya kutupeleka kwenye kitu alichokikamata mheshimiwa wakili hapa, lakini unaona wanasiasa mtu wana criticize rais kasema nini,
Yaani wanatutoa kwenye track,
wanatutoa na sasa inakuwa matokeo yake unaona mwanasiasa huyu kakamatwa, kaekwa ndani siku mbili siku tatu. Huu ndio wakati Wa wanasiasa, vyama vya siasa kufanya makongamano, masemina, manini, kuzungumzia mahitaji ya katiba.
Asante kwa kile tulichojifunza.
Lakini sasa hivi tunaona action za Rambo na Schwarzenegger tu na zinauza magazeti, si haba.
Asante, hebu tuangalie kampeni za Raila Odinga na mwenzake Musalia Mudavadi, meneja wa kampeni. Wao walikuwa na kauli nzito kidogo. Najua wagombea hawa wanaingia katika kinyang'anyiro katika hoja mbili. Uhuru tunamsikia akiwatupia vijembe majaji na kwamba akipata nafasi hiyo atashughulika nao. Odinga anatupa vijembe vyake vikali kabisa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka, huku Musalia Mudavadi akilaumu kabisa wale waliohusika katika uandaaji wa mashine za mitambo ile ya TEHAMA iliyoshughulika na masuala ya uchaguzi. Hebu tumsikie kidogo Odinga na mwenzake Musalia Mudavadi walipozungumza.
Tunataka kuambia Uhuru Kenyatta na William Ruto, Kenya si mali yao. Kenya ni ya Wakenya. Kenya ni ya Wakenya. Hawawezi kulazimisha Wakenya wafanye vile wanavyotaka. Kura itapigwa kulingana na sheria ya taifa la Kenya. Vijana we! Mathare we!
We want to find out from the regulators of France when a company, a multinational company, is complicit in subverting democracy in a peaceful country like Kenya, and the regulator in France is saying nothing, and people have died. We want to find out what are the ethical standards that the French government has for companies that are now complicit in what you call subverting democracy.
Naam, unamsikia Odinga. Odinga lawama yake ni kwamba Uhuru Kenyatta hafai, na of course katika clip nyingine amesikika akiwalaumu sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba hawapaswi na hawapaswa kwenda jela, si ndio? Aina hii ya kampeni mnaionaje, Atiki, kwa ufupi kidogo?
Sasa ndio hayo yanasema hapa, ili kuepuka mgogoro wa kikatiba ni lazima mahakama ifanye kazi tena. Na mimi nimeshangaa sana, usimtukane mamba kabla hujavuka mto, Uhuru Kenyatta. Serious speaking, kwa sababu bado kuna watu wanakwenda, kuna ruling ya mahakama ambayo imetolewa kusema kwamba tume ya mipaka ya tume huru ya uchaguzi na mipaka ifungue seva, ile seva, ili sasa tuone na hata yale mambo ambayo ya magavana na maseneta na wajumbe wa local government.
Ya uchaguzi na mipaka.
Hii ni hatari. Hawakufungua. Kilichopatikana hizo ni za juu juu tu, ile kuonekana kwamba kulikuwa na mtu anaingia kwenye kutengeneza mahesabu hajulikani nani na hiyo password ilikuwa ya yule mtu aliyeuawa. Kuna vituo ambavyo havikuwepo katika havikusajiliwa kabla lakini vimeongezwa. Kuna ma returning officer wamebadilishwa na sheria yao inasema returning officer akibadilishwa lazima atolewe kwenye government gazette. Kuna vitu vingi vimefanyika, lakini bado haijafunguliwa seva yenyewe. Kama wakiomba tena kukazia hukumu ili seva ifunguliwe, alichosema Raila Odinga kinaweza kuwezekana kwamba angeweza kutangazwa moja kwa moja yeye kuwa rais, kwa maana kule ndio kwenye siri yote ya kila kitu. Hili ni jambo, unajua uchaguzi si jambo la kufanyia majaribio, kwa sababu unapofanya majaribio kwenye uchaguzi madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo watakwenda mahakamani kudai hii tume sio hawa, waje wasimamie wengine, na mahakama hiyo hiyo wewe uliowatukana watasema badilisha tume hii, iwekwe tume ambayo itakuwa reconciled na party zote zinazohusika.
Hivi Kambole, kuna uwezekano wa kubadilisha tume sasa?
Jambo lolote, kwa sababu saizi mahakama
Tume haibadilishwi, tume ni ile ile, ni watu.
Watu.
Kwa sababu ndio maana nilikuwa nasema wakati wanasikiliza ile shauri la uchaguzi, wao walikuwa wanajikita kwenye utaratibu ule na namna matokeo yalivyopokea, kuleta mpaka kwenye vituo, kuhesabu na vitu kama hivyo, na kwa uandalizi wa uchaguzi. Na ndio maana utakuta mwisho wa siku mahakama haijamchunguza mmoja mmoja. Ndio maana utaona mwenyekiti wa tume ile amesema kwamba anamkaribisha mwendesha mashtaka mkuu wa serikali aje angalie kama kuna mtu anajinai akashtakiwe.
afanye ukaguzi,
Kwa jambo lote linawezekana, na mahakama zijaenda likizo hichi kipindi cha kampeni. Kwa hiyo bado zipo zinafanya kazi.
Lakini mwendesha mashtaka mkuu sio huru.
No, kwa katiba ya Kenya, ukisoma katiba ya Kenya, mwendesha mashtaka wa Kenya anachaguliwa, anapendekezwa, lakini anaidhinishwa bungeni na ana kipindi cha miaka 8 tu, sio renew, yani aongezewe muda tena. Miaka 8 ikipita anaondoka. Kwa hiyo asipoamua kuwa huru yeye tu hajaamua. Lakini katiba imeweka mfumo fulani hivyo wa kumlinda kwamba unachaguliwa lakini unaidhinishwa na bunge. Kwa hiyo rais ana kauli ya mwisho kumchagua mwendesha mashtaka mkuu wa serikali.
Kulikuwa kuna madai kwamba huenda zikaibuka kesi nyingi nyingi katika kipindi hiki zikifunguliwa.
Inawezekana, mahakama zipo na ndo kazi yake kubwa hiyo. Kama kuna jambo lolote liende mahakamani, mahakama itafanya nini? Itafanya maamuzi. Kwa hata kama kina Odinga wanaona tume iko huru, kama kuna vitu wanaona viko sawa, waende mahakamani.
Wataenda mahakamani na inaweza kachelewesha.
Mahakama itasikiliza.
Unajua tatizo linakuja vipi huo mgogoro wa kikatiba uliokuwa unaozungumza? Tatizo linakuja ikifika siku 60 kama uchaguzi haujafanyika, huyo rais wa sasa hivi hawezi kuwa rais tena.
Uchaguzi haujafanyika,
Hawezi kuwa rais.
Hawezi, lazima jaji nani, spika wa bunge.
Nani anakuwa rais? Ataishika nchi.
Spika wa bunge, na spika wa bunge anaposhika lazima kuwe na coalition. Ndio maana utaona hotuba ya Kenyatta alisema habari ya nusu mkate. Nusu mkate manake ni serikali ya pamoja.
Ya pamoja.
Kenyatta akasema hatawe hata slesi moja. Lakini nasikia jana pia Raila Odinga amesema hata yeye hataki nusu mkate.
Huo nusu mkate. Anataka mkate mzima.
Ndio huo mgogoro wenyewe. Cheche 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 hizi huzaa moto.
Wanahitaji kuwa na nidhamu. Tutapita katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu wa Tanzania wamesema nini tuliposhirikisha kwamba wanauonaje mustakabali wa Kenya na uchaguzi wa marudio. Lakini kabla hatujaenda kwenye maoni, wakati producer ananiandalia utaratibu, nilitupe kwako swali hili Atik na wengine. Kilichotokea Kenya, kuna watu wanakifananisha na kilichotokea Zanzibar. Nilijaribu kutafuta maneno ya kutofautisha. Atiki, kwa ufupi.
Zanzibar maana mimi Zanzibar kwanza sitaki kumpa lawama Rais Magufuli kwa sababu yeye kapokea kutoka Zanzibar na kutoka utawala uliopita, na anajaribu kutafuta suluhu. Bila shaka juhudi labda ziko nyuma ya pazia hatuzioni, lakini suluhu inatafutwa. Lakini kwa kilichotokea Zanzibar, kusema kweli ni fedheha kwetu kama taifa kabisa kabisa. Hakuna, yani kwa any standard huwezi kulinganisha, kwa sababu ilikuwa ni vurugu. Japokuwa jitihada zilikuwa zimefanyika vizuri sana mpaka tume ile ilikuwa huru, manake ilikuwa na watu wa CCM, ilikuwa na watu wa kafu, lakini bado haikupatikana suluhu. Huko nyuma ilipatikana serikali ya umoja wa kitaifa, tulidhani ingetuvusha Zanzibar, tungevuka Zanzibar.
Nilikuwa najaribu kuangalia ule uchaguzi wenyewe Kambole uliofutwa na Jecha na kufananisha na hiki kilichotokea Kenya. Kuna uhusiano wa mfanano?
Mimi niseme tu kwamba kuna utofauti mdogo tu, kwa sababu huku aliyetufuta ni mwenyekiti wa tume, kule ni mahakama wenzetu Kenya.
Mahakama
Lakini nitoe rai tu, nadhani CUF pale katikati pale, kwa sababu baada ya uchaguzi kufutwa walikuwa wamekaa tu kimya.
Wasije kwenda mahakamani, hakuna sheria.
Ndio maana nilikuwa nasema kwamba yani kwanza kuna chama chenyewe, lakini pia kuna hizi mashirika, umoja wa kimataifa hawakuweza kuwasaidia kama umoja labda
Walisema si free, wamesema uchaguzi ulikuwa free and fair, lakini na wao walitoa msimamo wao, walitoa ripoti zao.
no. Ndio maana nasema hivi, kwa mfano mimi naongelea kuhusu na
Walisema wachambuzi wote observers wote walisema uchaguzi uhuru na wa haki na matokeo yalikuwa ndio yako sahihi kabisa.
ulikuwa huru na haki. Na tukumbuke kwamba katiba yetu hairuhusu kuhoji hoja iliyotangazwa na
Ndio sasa hapo ndio hiyo sasa.
sasa kama wenyewe wachunguzi wa kimataifa walisema uchaguzi ulikuwa sahihi na ndio uchaguzi ambao ulifutwa, au unaongelea uchaguzi wa mara
tume.
Uchaguzi ambao ulifutwa.
pili? Sasa uliofuta kama wenyewe walisema uko sahihi na bado ukafutwa, yaani umoja wa kimataifa, so UN peke yake, ama mengine, kwa sababu kwa mfano hata ukiangalia kwa mfano Gambia. Ni Gambia wa Jammeh yule.
Lakini haukufutwa na tume, ulifutwa na mwenyekiti wa tume.
Ndio maana nasema wao lazima wangetoa kauli.
Sio tume.
Umeona?
Tume yenyewe ilifarakana.
Ndio maana nasema hivi, lazima kama Umoja wa Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika Mashariki, lakini pia SADC na mashirika mengine yalipaswa kutoa kauli kwenye hili kusema bwana, mwenyekiti aendelee makamu mwenyekiti aendelee kutangaza, kwa sababu makamu mwenyekiti unajua alikuwa anaendelea kutangaza ndo akakamatwa.
Mimi nadhani tuna safari ndefu bado. Tunayo safari. Lakini unajua kilichompata?
Akakamatwa. Umenipata? Kwa hiyo lazima pale angetakiwa alindwe.
Sasa hiyo ni state interference.
Na ndo maana
Hicho ndio kitu ambacho Kenyatta ameshindwa kukifanya. Wewe unadhani Kenyatta kusikia kwamba majaji wawili waliitwa katika ikulu ya Nairobi, walienda, lakini huyu nani David Maraga aliitwa akasema nitakwenda, hakwenda. Lakini unajua kwamba ziliwekewa 500 million kwenye akaunti yake. State ilifanya ni kweli.
Hivi ilikuwa ni kweli? Nifikiri ni utani wa mitandao.
Ndio, akasema sitaki upuuzi huo. State yenyewe kulikuwa na vitu inafanya, lakini ilishindwa kwa sababu constitution na watu wa Kenya wameamua kuwa hivyo.
Iliyumba.
Unajua hii mimi nadhani Zanzibar tuache, ni mjadala mwingine.
Asante Atiki, asante Atiki. Maswali kadhaa yanaibuka kwamba kama swala la urais linarudiwa, vipi hao magavana na wengine? Atiki, kwa maneno mafupi.
Ile mbona limeshajibiwa hata kwenye korti. Wale walisema kwamba waliamua kutangaza hizo za urais awali kwa sababu hizo ndio zilizokuwa zina, yani ndio interest ya taifa.
Zina aha.
Kwa hiyo ndio zilikuwa zinatumwa haraka huku kwenye makao makuu.
Je, hilo lililotokea Kambole halimfanyi mgombea wa ugavana aliyeshindwa kwenda mahakamani sasa naye, japo haitakuwa mahakama ya upeo?
Mimi niseme tu kwamba wale wa magavana na maseneti wale wengine Kenya kule, wao wana huo uwezo wa kwenda mahakamani na katiba zao zimefanya hivyo, japokuwa lakini tayari kesi imeshaanza kusikia, zimeshaanza kufunguliwa kule. Kwa hiyo ni utaratibu tu upo hivyo, hata kwetu upo huo utaratibu wa wabunge kuweza kupinga matokeo ya uchaguzi, lakini naona huu uamuzi wa wenzetu umeenda mbali zaidi. Kwa sisi hapa, ukiacha rushwa kwenye uchaguzi, huwa wanaangalia sana namba, yaani kwamba hata kama zimeibiwa, je, tuashumu hizo ambazo zimeibwa ungepewa ungeshinda? Kule Kenya wenyewe waangalie hilo wenyewe, ukimess up na utaratibu tu umekwisha. Hata kama zile ambazo zimeibiwa ni chache, kama tu ziliibwa zinatosha. Huku kwetu hata kama zikiibiwa nini, lakini zikionekana zile zilizoibiwa ni chache, huja justify zile numbers, basi una ushindi wa na kweli kulikuwa kuna irregularity, lakini haikuharibu uchaguzi.
Awe kuharibu uchaguzi. Umejifunza nini Gonde katika maoni ambayo tumeyaona hapa? Yote.
Nimejifunza kwamba watu wengi wanapenda mabadiliko, watu wengi wanapenda kuwa na mifumo ambayo itampigisha Mtanzania hatua moja kwenda hatua nyingine. Kikubwa ni kwamba kwa vile sisi na Wakenya tunashabiana katika mambo mengi, tungependa tufikie katika hatua ambayo Wakenya wamefikia, hatua ambayo inawapa uhuru sasa hivi wa kuweza kuapili, kufanya hichi, kufanya kile, ili kura moja ya mtu iweze kuthaminiwa, kura moja ya mtu ambayo inatumbukizwa kwenye boksi, mawazo ya watu, maamuzi ya watu yaweze kuheshimiwa. Kwa hiyo nadhani tuna jambo kubwa ambalo tunatakiwa tujifunze, jambo ambalo ni kubadilisha mifumo yetu, kubadilisha system nzima ya utawala na katiba na vitu kama hivyo ambavyo vinapelekea sisi kubaki kuwa nyuma katika maamuzi.
Atiki, unataka kusema kitu?
Mimi namuunga mkono Rais Kikwete kauli yake aliyoitoa rais mstaafu alitoa South Africa kwamba
South Africa.
Ya hivi karibuni.
kulikuwa na mkutano wa marais wastaafu
Ndio, Leadership Forum ilikuwa.
pamoja alikuwepo pale Obasanjo, alikuwepo Mbeki, alikuwepo sijui wa Botswana na Mkapa alikuwepo, lakini Rais Kikwete alizungumza maneno mazuri. Alisema japokuwa wanamlaumu wengine wanasema alipokuwa huku mbona hakufanya hivyo alipokuwa kabla, lakini alisema wapinzani, yani serikali ilikopo madarakani ifanye jitihada za kujenga opposition, yani ni kama iwe instrument
Yaani na kujengaje wewe opposition?
kwa sheria kama hivyo alivyosema mhadhiri, kwa sheria kwa sababu demokrasi maana yake wengi wape tafsiri utakavyoweza kutafsiri, lakini wengi lazima, maamuzi ya wengi lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo alikuwa anajaribu na hakuishia hapo tu, akasema hata wabunge wa chama kinachotawala wana wajibu wa kukikosoa chama chao ndani, sio lazima wabunge wa upinzani.
Chama chenyewe.
Kwa hiyo upinzani ujengwe, kwa sababu upinzani is healthy, ni afya.
Kwa maendeleo.
Kwa wewe ulioko madarakani, kwa sababu unakuwa na fursa ya kuona, yani kama kioo hivi.
Ni afya. Sasa lazima kuwe na utaratibu ambao baadaye itakuwa ni jambo la kawaida kutawaliwa na opposition, kusiwe na ruling party.
Rais Kikwete wakati akizungumza hayo alitafsiriwa kama anaizungumza Afrika kwa ujumla wake, kwamba vyama vilivyoko madarakani vimewachukulia wapinzani kama maadui, si ndio? Unadhani alitaka kumaanisha Tanzania?
Kama alisema kwamba hata wabunge wa vyama vinavyotawala wana wajibu wa kuikosoa, alikuwa anaisemea Tanzania. Sababu Tanzania kuna mambo yalifanyika hapa huko nyuma, tunaona leo yanaonyesha kwamba wabunge wa chama tawala walisapoti tena chini ya utawala wake. Haijalishi amesema vile, hata kama yeye itamlaumu, sababu wakati mwingine utawala si mtu mmoja, utawala ni system, ni collective ya pamoja, ni maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo lile neno alilolisema ni neno la afya kwa demokrasi. Sasa kwa sababu ametokea kwetu, basi mwamba ngoma mvutia kwake. Kwa hiyo tunaichukulia ile ni kauli katuambia sisi kwamba tujifunze kuwa pamoja wapinzani, kwa sababu this is multi-party system. Nchi hii sasa hivi inatawaliwa na mfumo wa vyama vingi.
Atiki, kwa nini hoja umeileta hii ya
Nimeileta hiyo, ndio hayo sasa hivi yanayofanyika Nairobi mpaka leo wanaendelea, kwa sababu hatuombe Mungu wavuke salama. Yasije yakatokezea mwaka elfu, manake hata hiyo 2013 wamesema ilikuwa free and fair, japokuwa Raila alikwenda mahakamani lakini akashindwa na Kenyatta hakuisema vibaya mahakama, lakini watu 300 walikufa. Uchaguzi wa 2007 walikufa watu zaidi ya 1200. Sasa uchaguzi mpaka jamani tufe? Mbona Ulaya wanafanya na hawafi? Au kama hivyo basi hatutaki, tunataka tuweke utaratibu. Tunaweza tukaweka kama Uingereza wakawa na malkia, au Saudi Arabia wakawa na Al-Saudi wafalme, basi nchi ikaenda.
Kambole, hoja ya Atiki unaielewa?
Mimi namuelewa kwamba hata kama Mheshimiwa Rais mstaafu alikuwa anaiongelea Afrika, Tanzania huwezi ukaitoa nje ya Afrika, iko ndani. Hata kama hakusema moja kwa moja ni Tanzania, kama anasema tu viongozi wa Afrika, tunajua ni wakina nani, wapo wote kwa pamoja. Na kwa hiyo mimi nafikiri kwa kauli ile pale ni kweli kabisa, na ukizingatia maoni ya wananchi wengi wanahitaji katiba mpya. Wengi sana wanasema katiba mpya, wengine wanasema tunahitaji mfumo kama ule, lakini mfumo haupatikani kirahisi. Na kama tunakubaliana kwamba ni utashi wa kisiasa, hata katiba haiwezi kuwa zao la mahakama mkapambana mahakamani, au ni kitu ambacho ni cha muda mrefu, ni process. Kwa hiyo watawala wakitaka, hata ndani ya mwezi mnapata katiba mpya wakiamua. Kwa wananchi wanachopaswa kusema ni kuendelea kuidai, kuidai, kuidai mpaka sasa, jamani, hem tuwape hawa watu hii katiba mpya
Unaliona hilo pia Gondwe?
Ndio. Mimi nadhani Watanzania sasa hivi tumeshapiga hatua mbili tatu mbele ya katiba ambayo tunaitumia. Ndio maana kila mtu anaona mapungufu ya katiba ambayo tupo nayo. Ameongea vizuri sana Mzee Atiki kwamba upinzani au mawazo hasi yanayoenda kinyume na serikali yasionekane kama ni adui. Unajua, unapokosolewa ndipo unapopata nafasi ya kuweza kujirekebisha, kujua kwamba hapa nimekosea.
Kurekebisha.
Na unapojirekebisha unampa hata amani yule ambaye amekufanyia marekebisho. Mnajenga nyumba moja. Sasa kwa nchi kama yetu au nyingine inaonekana kwamba unapokosoa haraka haraka utapimwa mkojo. Utatoa sababu kwamba una shida gani wewe, kwa nini unatoa hoja kama hii? Lakini nadhani watu wapewe uhuru. Freedom of speech itolewe kwa mtu kuweza kuwaza kwamba atoe mawazo, kwa sababu hata kwenye familia baba anapokosea unaweza kumkosoa akasema mwanangu amekuwa anaweza kuniambia kwa hekima, ni kwa hekima kweli.
Asante. Ila unakosoa kwa hekima sasa.
Kwa
Tuache
Si ndio?
lugha nzuri, sio lugha ya kukera.
zile kelele. Kwa lugha nzuri, ni kweli.
Si ndio?
Wakati mwingine wanasiasa wetu wana lugha zinakera sana.
Lugha zinakera, hawajui diplomasia.
Hata mimi sizipendi.
Hiyo ndio inaharibu bila shaka.
Mimi sizipendi ile unamuita sasa. Kwanza wewe mtu kiongozi wa nchi, kwanza amekuzidi umri, mkubwa kuliko wewe.
Ni kweli.
Hata kama sio umri,
Basi tamaduni zetu na mila na desturi zetu
Na tamaduni zinatubana bana. Tamaduni zinatubana.
tukosoe kwa hekima.
Kwa hekima sana.
kwa lugha inayokubalika ni mtu.
Na tunaokosolewa tukubali.
Tukubali.
Ndio.
Mtu mmoja anasema ukisifiwa sana jiulize umekosea wapi. Maswali mawili au moja hivi linaonekana la kawaida hivi tunapomalizia. Wagombea urais walikuwa 8. Je, sasa unaporudiwa uchaguzi wanaweza wakaongezeka wengine? Jibu ni hapana, sio?
Hapana.
Tabaki wawili.
Je, na wale ambao waliridhika na uchaguzi katika 6 wale hawakwenda mahakamani, eh?
ambao kwenda mahakamani.
Japo kuna ambao walienda hivi kuungana mkono mwingine, lakini wengine walikaa kimya, sawa tu. Wanaweza wakarudi na wenyewe kwenye kinyang'anyiro, au tunawazungumzia wawili tu?
Sasa wale watarudi kama kawaida, watakuwepo wote wale.
Watakuwepo
Kwenye ballot papers watakuwepo.
wote, lazima wawepo.
Watakuwepo.
Nikushukuru sana Abdulkarim Atik, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, asante sana.
Asante.
Jebra Kambole, mwanasheria na wakili, asante sana kwa kushiriki nasi. Asante pia mwanadiplomasia Godwin Gondwe kutoka chuo cha diplomasia, asanteni sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet. Asante mtazamaji, nafika mwisho wa mada yetu ya siku.